Ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea. Kuna habari mbaya kuhusu Edwin Sifuna ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi, pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM, imeweza kuachiliwa ghafla. Edwin Sifuna, kulingana na habari tunazo sasa hivi ambazo zimetoka mdomoni ama kinywa chake, zinadai kwamba amenusurika shambulizi la ghafla. Naomba nimuweke Edwin Sifuna hewani tusikize vile anazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Habari hizi hutaamini. Tumsikize Edwin Sifuna kwanza.
Saa ile nimelala, nilikuwa na tikiti ya kwenda Kilifi, ninayo hapa. Kuna wale baadhi ya wafanyikazi ambao wanafanya pale, amenitumia rafa ananiambia, Sifuna, kuna maagizo tumepewa hapa ya kwamba kuna vijana wataruhusiwa waingie, lakini wale walinzi wako hawatakubaliwa uingie. Tunaona kwamba utakuwa katika hali ya hatari. Walikuwa wamepeleka kule Vipingo. Mfanyikazi mmoja akaniambia, kwa jamaa amenitumia message akaniambia, mtoto wetu usikuje hapa, wamekuchorea. Haya, mimi nikasema nitatuma apologies zangu. Na kweli jinsi ambavyo waliniambia, huyo jamaa aliniambia wakati wa kusoma ile resolutions, unakumbuka mlikuwa mnasikia kwenye mic wale vijana walikuwa wanapiga simu, hata walitengeneza videos, walikuwa wameletwa pale katika eneo ambalo ni private. Unajua Vipingo Ridge ni mahali ambayo ni private.
Yes, exactly.
Na ilikuwa mkutano ipelekwe huko kwa ajili ya usalama wa kila mtu. Wakanipangia wahuni waje pale wanidhuru. Pigo unapangiwa magenge ya majambazi, lakini wamepanga hila kwamba udhuriwe katika mikutano hiyo. Pigo unapangiwa magenge ya majambazi. Kuna magenge ya majambazi ya Kilifi.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna, amejieleza vile aliweza kunusurika mashambulizi ambayo yalikuwa yamepangwa dhidi yake. Na kabla nikueleze kwa undani ili tuweze kuelewana kisha tuchanganue, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo sasa hivi. Mbarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe na uwashe kengele. Sifuna alikuwa akihojiwa katika redio ya Inooro siku ya Jumanne, huku akitoa siri kwamba alipangiwa kushambuliwa lakini akanusurika. Kivipi? Anadai kwamba wana ODM wale wengine ambao hawamtaki walikuwa na mkutano kule Mombasa. Tunasema mkutano wa ODM Central Committee ama kamati ile ya ODM ilikuwa inapanga mikakati hapa na pale, wakamwalika Edwin Sifuna kuhudhuria mkutano ambao uliweza kufanyika Vipingo Mombasa, Kilifi. Lakini kabla aende, kwa sababu alikuwa na tiketi ya ndege ili kufika kwa mkutano ule, licha ya kuwa muasi wa chama cha ODM, amefichua kwamba kulikuwa na maharamia magenge ambao anadai walikuwa wanamsubiria akifika pale wamvamie, wamshambulie. Lakini ni kivipi aliweza kunusurika shambulizi hili la ghafla? Anasema ya kwamba miongoni mwa wafanyikazi katika mkahawa ule wa Vipingo Mombasa, mmoja wao aliweza kumtumia ujumbe mfupi kwa simu, akamwambia tumepewa masharti, ukikuja hapa ndio utaruhusiwa kuingia kwa mkutano, lakini walinzi wako hawawezi kukubaliwa kuingia pale kwa sababu kuna njama kwamba utashambuliwa, maana tumeambiwa ya kwamba sharti lingine, kuna wakora ambao wataruhusiwa kuingia, lakini walinzi wako hawawezi kuruhusiwa kuingia. Ndio mtafaruku sintofahamu iweze kushuhudiwa, upokezwe kichapo cha umbwa.
Naye akawa mwerevu, akawaambia wale wana Central Committee wakiwa pale wanamsubiria, akawaambia I'm sorry, sitafika, nimekuwa committed. Akanusurika shambulizi la ghafla. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand why a section of ODM members are eyeing to attack Edwin Sifuna. Hayo ndio nataka sasa tuchanganue moja kwa moja. Ni kipi kitasababisha Sifuna kuandamwa kisiasa? Number one. Number one is political awakening through Linda Mwananchi. Yaani mwamko wake mpya wa kisiasa kupitia mwavuli wa Linda Mwananchi ndio unasababisha Edwin Sifuna kuandamwa kisiasa. Najua katika siku za hivi majuzi tumeona Edwin Sifuna akipokelewa kisiasa kila eneo, kila sehemu humu nchini. Sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna, wengine wakisema ya kwamba we are Sifunated. Sasa vile amekuwa kisiasa, anaendelea kuwa tisho kwa wana ODM wale walinda ground, ndio maana anaweza kuandamwa kwa kisiasa. Point number 2, kwa nini kumdhalilisha kiongozi wa chama cha ODM Oburu Odinga? Kivipi? Katibu mkuu huyu Edwin Sifuna aliweza kutangaza hadharani kwamba alikuwa katibu mkuu wa mwisho wa baba Raila Odinga na hawezi kuwa katibu mkuu wa Oburu Odinga. Sasa inaonekana ni kumdhalilisha mheshimiwa seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga, haswa kwa uongozi ambao anashikilia katika chama cha ODM. Sasa haya yanaweza kusababisha Edwin Sifuna kuandamwa kisiasa, lakini hakuna yule ambaye atatuliza mawimbi ya kisiasa ya Edwin Sifuna kwa sababu amepokelewa katika sehemu zote humu nchini. Ndio maana ameonekana kufanikiwa kwa mikutano. Akaenda Amalemba kule Kakamega akajaza, akaenda Tononoka Mombasa akajaza, akaenda Narok akajaza, akaenda Nakuru akajaza, akaenda sijui wapi akajaza. Na sasa hivi majuzi alienda Vihiga akajaza, akaingia Kisumu akajaza, na anaenda sasa nimesikia huko Meru wameshikana na yule ambaye aliyekuwa gavana ambaye anaitwa yule aliyekuwa gavana anaitwa nani? Najaribu kukumbuka ama kulikumbuka jina lake, Mwangaza. Sasa wameungana, wanaenda kukinukisha pale kwa kusema sisi ndio Sifuna. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting.